Mtazamaji, ni kipindi cha Ujumbe wa Leo kinachoandaliwa na studio za Habari Maalum Media Arusha nchini Tanzania. Mimi ni Edith Laizer. Asante kwa kujiunga pamoja nasi siku ya leo. Tuna ujumbe unaosema kushinda vizuizi. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Yoke Mgonja wa kanisa la Lift Him Up lililoko Sanawari Arusha nchini Tanzania. Ni nafasi nzuri ambapo tunaenda kujadili mstari wa Biblia pamoja na wewe mtazamaji hapo ulipo. Ufungue Biblia yako na tutakwambia ni mstari gani ambao tutaenda kujadili siku ya leo. Tuko na mtumishi wa Mungu hapa, Mchungaji Yoke Mgonja, karibu sana.
Asante sana.
Tunafurahi sana kuwa pamoja na wewe.
Amen.
Tutajadili mstari ambao tutakuwa nao siku ya leo, lakini utatupa pia mafundisho kuhusiana na vizuizi.
Sawa sawa.
Na moja kwa moja sasa nikukaribishe kwa ajili ya mstari wetu ambao tutaenda kujadili siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante. Basi mstari ambao tunaenda kujadili uko katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa 5. Hapa tunaona neno ambalo Mungu anazungumza na Yoshua baada ya kumpa jukumu. Sasa Musa tayari hayupo, sasa kijana Yoshua anapewa kazi kubwa. Sasa Mungu anaona huyu ili aweze kufika na hao watu, anampa maneno hapa. Na ndilo neno ambalo nataka tusimamie katika mjadala wetu wa somo letu. Mstari wa 5 anasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mungu anamwambia Yoshua hivi.
Mungu anamwambia Yoshua. Tunagundua kitu hapa kuhusu Mungu. Kwamba Mungu anasimamia katika ahadi ya neno lake. Anaposema kwamba hata kuacha, anamaanisha hivyo kweli. Anaposema kwamba hata kupungukia, anamaanisha hivyo. Labda utueleze vizuri wewe jinsi ambavyo unagundua hapa katika hii mistari, hasa kuhusiana na Mungu mwenyewe, lakini kuhusiana na sisi wanadamu kama Joshua, kama Yoshua jinsi ambavyo aliambiwa haya.
Yeah. Mimi ninachoona, naiona siri hapa kwamba Mungu akitaka ufanye kitu anakupa neno la kukusababisha uende katika kile kitu. Sasa Yoshua kwanza alikuwa msaidizi tu wa Musa, kijana ambaye alimsaidia Musa katika mambo mazito na magumu. Sasa Musa imefikia mahali safari yake imeishia hapo. Sasa hapa kuna kundi kubwa la watu ambao wanatakiwa wafike Kanaani. Mungu anaona huyu kijana huyu anahitaji neno langu. Neno langu ndilo ambalo litaweza kumfanya kufanikiwa. Neno langu ndilo litakalovunja kila kizuizi kilicho mbele yake. Maana watu watasimama. Unajua, unapopewa jukumu na Mungu la kufanya au Mungu anapotaka ufikie kitu fulani, maadui wanatokea ambao ndio vizuizi. Wanafunga njia, unaenda mahali unagota kabisa Ili usiweze kufanikiwa.
ili usifanikiwe.
Sasa Mungu anamwambia Yoshua, si kwamba hawatakuwepo, ila mimi nasema hakuna mwenye uwezo wa kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Na anamwambia kama alivyokuwa na Musa mbele ya Farao. Farao alisimama akazuia kwa ishara nyingi na miujiza mingi mpaka manyoka yakatokea na vitu kadhaa. Basi hata wewe ile ile nguvu iliyokuwa pamoja na Musa, hata wewe kama Farao alishindwa kuzuia Yoshua, na wewe hatasimama mtu katika maisha yako.
Mimi naona hii ilikuwa ni ahadi kubwa sana kwa huyu Yoshua, na hata kama angekuwa na moyo wa kuogopa, haya maneno ya Mungu yalimpa nguvu zaidi ya kuendelea mbele kufanya, kwa sababu mara nyingine sisi tunawaza tu kama binadamu na tunaangalia mambo kama sisi wenyewe, lakini tunaposimama kwenye neno la Mungu kuna kitu ambacho Mungu anafanya na kuliamini neno la Mungu. Mara nyingine hata Yoshua asingeweza kuliamini hili neno. Kwa hiyo kwa sisi wanadamu pia tujifunze kuamini maneno ya Mungu kwamba ahadi anazosema ni kweli na hapungukiwi na jambo lolote. Kile akisema kwamba atakupigania ni kweli atakupigania. Akikwambia kwamba usiogope ni kweli usiogope, kwa sababu Mungu anakuwa pamoja na wewe. Na tuwe tu wazi kwamba sisi wanadamu hatuwezi jambo lolote pasipokuwa na Mungu.
Lakini tunapotii neno la Mungu, tunapomfuata Mungu, anatuwezesha, na hata tunapokutana na mambo magumu yuko tayari kututetea, kutushindia katika vizuizi. Tupo duniani na tuna mambo mengi sana ambayo yanatuzunguka, ila neno la Mungu ndio linaweza kutuvusha. Yeah. Labda tunapohitimisha, nini kitu kingine ambacho unagundua hapo?
Mimi ninachoweza kukiona ni kwamba mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu ni ili afike mahali anapomtakia yeye kufika. Hiyo tu. Kwamba hukuumbwa, dada Edith, uishie njiani. Uliumbwa ukamilishe safari. Kwa Mungu anatangaza toka mwanzo kwamba ukitembea na mimi hakuna kukuzuia, lazima utafika. Kwa hiyo wasikilizaji wetu na watazamaji wajue ndani ya Mungu kuna kufika, nje ya Mungu hakuna kufika.
Kuna kuishia njiani. Yeah. Hilo ndilo la msingi kwamba tukikubali kuwa na Mungu basi tunafanikiwa, tunashinda vizuizi, tunashinda majaribu na tunafika pale ambapo Mungu ametukusudia. Lakini tukikataa kuwa na Mungu inakuwa ni tofauti. Mtazamaji, ndivyo ambavyo tumejadili katika somo hili katika kitabu kile cha Yoshua 1 mstari ule wa 5, kuhusiana na jinsi ambavyo Mungu alisema na Yoshua. Hata wewe katika maisha yako Mungu anasema na wewe. Pengine unapitia mambo mbalimbali, unaona kwamba huwezi, lakini hili neno la Mungu siku ya leo likutie nguvu kwamba Mungu anaweza kukuvusha hapo ulipo na ukawa mtu mwingine tofauti, ukashinda. Kuna mambo mengi, vizuizi vingi vinatawala katika maisha yako, lakini kwa hili neno ambalo tumejadili pamoja na wewe likutie nguvu siku ya leo. Utuambie tu kwamba umeelewa nini katika somo hili au katika neno hili ambalo tumejadili Yoshua 1 mstari ule wa 5, na umeelewa nini kuhusiana na Mungu, lakini kuhusiana na binadamu. Utamshirikisha nani kuhusiana na hili neno pia? Ututumie kwa namba hii ya 0754676857. Ni nafasi nzuri sasa ambapo tunaendelea na somo letu. Tumekuambia kwamba tuna somo linalosema kushinda vizuizi. Tufuatane na mtumishi wa Mungu Mchungaji Yoke Mgonja katika somo hili. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Basi namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii ya kusema na wewe ndugu mtazamaji wetu juu ya somo hili la kushinda vizuizi. Ni kweli kabisa kwamba vipo vitu vizuiavyo. Mtu hushindwi tu kufika mahali kama hakuna kitu kinachokuzuia. Watu wamezuiwa na vitu vingi na mambo mengi, na ndoto za watu zimeishia njiani. Mtu mmoja, mwalimu mmoja wa Biblia alisema kwamba katika makaburi kuna magorofa, katika makaburi kuna mashule, katika makaburi kuna mataasisi makubwa ambayo yalizuiwa ili yasitimie kwa sababu ya vitu mbalimbali vinavyoweza kuzuia. Vipo vitu vingi duniani ambavyo vinaweza vikazuia, vingi sana, na sina nafasi ya kuvifafanua na kuvieleza wingi wake vitu hivyo, lakini nitaelekea tu katika upande ule wa vitu vizuiavyo kwa upande wa shetani. Kuna kitu kinaitwa wivu, husuda na chuki. Kwa nini fulani afanikiwe? Kwa nini fulani ashinde? Mara kwa mara ninapokuwa nikiwafungua watu kwa jina la Yesu kuwaombea, napohoji zile nguvu pinzani kwamba kwa nini wewe unamfanya huyu asisome, jibu lake ni kwa nini afanye. Wivu, chuki ya kawaida au husuda, na kupitia chuki, husuda na wivu watu wamekatishwa njiani, watu wamezuiwa, ndoto za watu zimeshindwa kutimia. Watu wameishia mahali ambapo wameanzisha vitu, majumba yamejengwa, yameachiwa kwenye lenta, kwenye madirisha. Watu wamesoma, wamekatishwa masomo. Watu wamesoma, wameshindwa kufikia malengo walionayo. Ni nguvu ambayo inatoka kuzimu ya wivu wa shetani na chuki inayoingia watu na wanazuia ndoto za watu kutimia. Mungu aliliona hilo. Kwanza alianza kuona juu ya wana wa Israeli.
Akaona kabisa ya kwamba ule wivu umetokea. Wanasema hawa watu watakuwa wengi zaidi yetu, watajaa mbele ya uso wa nchi, wana nguvu zaidi yetu, wanaenea zaidi yetu. Wakaanza kuona ule wivu na ile chuki, wakaanza kufikiri kuwatesa zaidi, wakaongeza mateso yao, wakawapigisha matofali na vitu vingi vikafanyika, mambo yakawa mazito, Israeli wakawa kwenye shida. Mungu anaona kwamba hao watu sasa wana shida, sasa wana dhiki. Anashuka kupitia Musa, anaambia kawatoe. Lakini Farao anasimama kama kizuizi, lakini Mungu aliyenena na Musa, kizuizi kile kinaondoka, kinaondoka. Maana Mungu anashika neno lake na analipeleka kwa Musa kwamba wewe utawafikisha wana wa Israeli, utawatoa utumwani. Basi wanatoka wanaenda. Lakini katika sura ile ya kwanza ya Yoshua mstari wa 5, Mungu anamwambia kijana huyu Yoshua kwamba wewe Yoshua, wewe utaenda, na ukienda kuwafikisha hawa watu, anamwambia hakuna atakayesimama mbele yako. Maana yake hakuna atakayekuzuia. Sasa anamwambia hivyo, lakini hapa chini anamwambia kitakachokusaidia usizuiwe, uwe shujaa na moyo mkubwa. Ushindi haupatikani kwa mtu legevu. Ushindi haupatikani kwa mtu mwenye hofu. Ushindi haupatikani kwa mtu anayetishika. Ushindi unapatikana kwa mtu anayeamini Mungu aliyesema naye kwamba neno lake ni mwisho wa maneno ya watu wengine wote duniani. Mtazamaji, hapa tuna neno la Mungu limeongea siri kubwa za maisha yetu. Hapa kuna uchumi, baraka. Hapa kuna uponyaji. Hapa kuna elimu. Hapa kuna uzima katika neno la Bwana. Mungu amezungumza na sisi maneno mengi ya kutufanya tusizuiwe njiani, ili ndoto yako isifikie mwisho, ndoto yako isizuiwe, ifike mwisho, kwa sababu wewe umepewa kuishi kwa makusudi kamili ya Mungu katika maisha yako, ili utimize yale ambayo Mungu ametaka uyatimize. Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua, wewe sasa utachukua hawa uende nao, lakini ninachosema hakuna mtu atakayesimama mbele yako, hayupo. Mimi Mungu nasema huyo mtu hayupo. Yoshua anashika neno lile kwa ujasiri. Hapa chini uwe shujaa, uwe hodari na moyo mkuu, usiogope wala usifadhaike, ili ushinde vizuizi. Yamkini una kizuizi kinachokusumbua kwa miaka mingi. Yamkini una kitu ambacho kimekusimamisha mahali. Watu wamepingwa kuzaa, watu wamepingwa kusoma. Siku moja nakumbuka binti mmoja, baba yake ni tajiri, ana fedha, na yeye amemaliza, amepata credit za kwenda form 5. Anamwambia baba, nataka kwenda shule. Baba hatoi hela, na yeye amekaa nyumbani. Miaka miwili imepita, anakuja anamwambia, anaambia nashindwa kuelewa, baba yangu hanilipii ada niende shule. Nikajua huyu amezuiwa asisome. Unaweza ukazuiwa kwenye eneo fulani ukajikuta hutembei, uko pale pale. Tulipombandika mikono tukaliitia jina la Yesu, nguvu ya Mungu ikamshukia. Mashetani yale yakasema, hawa kwao wanaishiaga form 4, hakuna kwenda form 5. Unajua, unaweza ukapangiwa maisha na watu ili uishie mahali fulani. Baada ya maombi yale, aliporudi nyumbani usiku ule, alinipigia simu anasema, nimemkuta baba amelewa nyumbani, lakini katika ulevi wake anasema, mwanangu, kesho lazima nikutafutie shule, lazima nikutafutie shule. Vile vizuizi vimeondoka. Nami nilimwambia sasa, amini, kwa sababu tumeliitia jina la Yesu utasoma. Mtazamaji wangu, umezuiwa na watu, umezuiwa na mashetani. Wewe uwe na moyo mkuu, muamini Mungu wako, yeye hazuiwi. Ukisoma maandiko unaona kwamba huyu Kristo Yesu waliweka jiwe kubwa katika mdomo ule wa kaburi, wakapiga muhuri, wakasema huyu mjanja alisema siku ya tatu atafufuka.
Siku ya wakaweka maaskari wakakaa pale, lakini palipo na Mungu hakuna kuzuiwa. Siku ya tatu ilipofika, maandiko yanasema malaika alishuka akaliviringisha lile jiwe akaliweka pembeni. Alipoliweka pembeni, ili neno aitwaye Kristo atoke kaburini. Najua ya kwamba ndani ya maisha tunayoyaishi vipo vikwazo, watu wamepingwa, watu wamezuiwa, watu wamesimamishwa njiani, maisha hayaendi, biashara zimefungwa, watu wamezuiwa, wateja hawapatikani. Lakini utakapokuwa jasiri katika kuita jina la Yesu, mkono wa Bwana utatenda kazi katika maisha yako. Ili ushinde vizuizi, beba ujasiri aliyokuwa nao Yoshua. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 5 katika mstari wa 13 na 14, sasa Yoshua kama kijana wa Mungu sasa ameanza kutembea, ameanza kufanya kazi. Hapo mbele anaona jamaa kubwa limesimama mbele yake. Maandiko yanasema Yoshua alipolitazama akakumbuka kwamba hakuna mtu atakayesimama mbele yake. Akamwambia, wewe upande wetu au wa maadui zetu? Yoshua anajiamini, haogopi chochote kinachoweza kusimama mbele yake. Yule jamaa akasema, mimi nami amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Yoshua alipoona huyu ni Mungu, ndipo akapomoka. Lakini angelikuwa ni adui, Yoshua asingemuogopa. Acha kuogopa wachawi, acha kuogopa magonjwa, acha kuogopa roho zilizotumwa katika maisha yako. Mwangalie Mungu. Maandiko yanasema, maana mwenye kuanzisha safari, alianzisha kazi mioyoni mwetu, lazima ataimalizia. Yapo mambo ambayo Mungu ameanzisha kwenye maisha yako. Vaa ujasiri ndani yako ili ushinde. Kitu pekee kitakachokupa kushinda ni kujua ya kwamba aliye ndani yako ana uwezo usio wa kawaida.
Somo letu la siku ya leo linahusu kushinda vizuizi. Mpenzi mtazamaji, huwezi kushinda vizuizi kwa akili zako au kwa nguvu zako au kwa mganga wa kienyeji, lakini kwa kumtegemea Yesu unaweza ukashinda vizuizi. Nikushukuru sana mchungaji kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo na katika yale ambayo tumeweza kujifunza. Somo hili litaendelea tena katika kipindi kingine, naamini kwamba tutakuwa pamoja karibu sana.
Amen.
Hongera sana pia wewe ambaye umechagua kwamba Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunathamini sana uamuzi wako huo. Unaweza tu ukatuambia jina lako na mahali ulipo na utuambie kwamba umeamua kumpa Yesu maisha yako siku ya leo ili uweze kushinda vizuizi katika maisha yako. Ututumie ujumbe wako mfupi, andika jina lako na mahali ulipo na utume kwa namba hii ya 0754 6768 57, 0754 6768 57. Lakini pia tumegundua mstari wa Biblia katika kitabu kile cha Yoshua 1 mstari ule wa 5. Tumeona jinsi ambavyo Mungu alitoa ahadi ya kutembea pamoja na Yoshua na kwamba hakuna kizuizi ambacho kingeweza kumshinda. Hata wewe hapo ikiwa umejadili mstari huu, pengine umegundua mambo ambayo Mungu ameweza kusema na Yoshua. Tunapenda kwamba utushirikishe pia. Utaweza kutuambia kile ambacho umejifunza katika mistari hii, lakini pia ukatuambia kwamba utafanyia nini mstari huu ambao tumeusoma siku ya leo. Tutumie kwa namba hii ya 0754 6768 57. Washirikishe pia marafiki zako, familia yako kuhusiana na neno hili. Tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha ujumbe wa leo kutoka studio za habari Maalum Media Arusha nchini Tanzania. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kipindi hiki, mimi ni Edith Laizer nikutakie baraka za Bwana na usiache kuwasiliana nasi kwa anwani zifuatazo. Kwa heri.